Shosti Tusemezane.
Makosa ambayo wafanyabiashara wengi tunayafanya, namba 1, tunachukuaga mkopo wakati hata hatujajua biashara yetu inataka nini. Namba 2, tuna invest kwenye muonekano wa biashara kuliko mtaji. Namba 3, tunakuwaga na image ya uhalisi. Tuna wateja wetu tunawatengeneza huku kichwani, alafu tunaweka bei huku kichwani ambao haziendani na uhalisia wa soko. Naamini kuna makosa mengine sana wafanya biashara, lakini katika haya matatu makubwa ambayo nimeyasema, and pia biashara inakuwa na over expenses kuliko income, sawa eh? Unaweka mtaji ambao hauna ukomo kwa sababu unafanya biashara, unafanya kazi, kwa hiyo hela inakuwepo tu, kwa hiyo unakuwa na mtaji ambao hauna ukomo. Unafanya biashara inakuwa ni biashara kula, kwamba biashara yako ndio ina operate maisha yako ya kawaida. Unatumia biashara kama kigezo cha kupumzikia, lakini hakikutengenezei hela. Ukija kupiga hesabu kabisa hivi haikutengenezei hela kwa sababu you don't track your expenses, you don't track your income, you don't track your expenditures, you don't track your procurement, you don't track anything. Makosa mengine ni kwamba hatujui specification za biashara zetu. Nikisema specification, tunaanzia bidhaa unazoziuza, suppliers wako na kadhalika. Uhakika wa your chain supply ikoje, hatujui specification hizo. Mtu ukimuuliza wewe una target wateja gani, atakwambia na target wa mama wa aina gani, wenye kipato gani, hawajui. Bidhaa hizi unazitoa wapi, endapo supplier yako akishindwa kusupplyia, endapo hichi kiwanda kikikosa hichi material unaotaka kwa wakati, what do you do na nini, hizo specifications zote hazijui. Hayo yote ni makosa ambayo yanafanya anguko la biashara yetu, inatumega kidogo kidogo. So make sure kama unahisi una holes au mashimo au makosa ambayo yanakufanya biashara yako ibaki vile vile isikue, make sure you do the evaluation, jifunze, fix, endelea na gurudumu lako la biashara. Kila la heri mfanyabiashara mwenzangu.
Shosti Tusemezane.